Mtazamaji wa Global TV, kama unavyoona hali ilivyo hapa msibani, Irene Uwoya amewasili hapa kwa ajili ya kushiriki kwa namna moja au nyingine. Hali ndivyo ilivyo hapa msibani muda huu, kile ambacho kinaendelea. Msanii mkubwa kabisa Tanzania ameshiriki kwa namna moja au nyingine kuweza kuwepo hapa na kujumuika na wenzake kwa ajili ya hiki ambacho kinaendelea, na tumeona watu wengi wakiwa wameshiriki, lakini kubwa zaidi kama unavyoona wasanii wengine wakishughulika kwa namna moja au nyingine kwenye msiba huu ili kuweka mambo sawa sawa. Na unaona wakina Mariam, unaona wakina Irene Uwoya, unaona wakina Eshe Bueti na wengine wengi wakiendelea kupambana kwa namna moja au nyingine.
Inshallah tukae tupate utulivu.
Na sasa hivi ndio hali ilivyo hapa msibani. Ngoja tuone jinsi ambavyo tutamfikia wakati kazi zinaendelea, tupate nafasi kidogo japo kuweza kuzungumza na Irene Uwoya.
Kina mama, salamu alaikum. Kuna maturubai kujeni, tukae tuanze kisomo.
Dada Irene,
Nafasi zipo, wanaume washainuka maturubaini haya, tujumuike, bado hatujazika mpaka wanaume watakapotoka makaburini ndio tutakuwa tumezika.
kama unavyoona hapa bado watu ni wengi na mwili ndio unaondoka kuelekea makaburini, na kwa sasa ndicho unachokiona kwamba wasanii wapo na tunategemea kuweza kusikia naye anazungumza nini kuhusiana
Tukae tufanye kisomo, ukiondoka bado hujazika.
Kina mama, hebu mkae kwa utulivu.
na kifo hiki cha dada yetu mpendwa ambaye ametangulia mbele ya haki.
Kina mama wote tukae kwa utulivu.
Labda tupate nafasi kidogo tuzungumze naye hapa.
Subiri kidogo, nitakupa nafasi mama, sio na wasiwasi.
Dadangu, pole kwa msiba. Pole kwa msiba.
Utashika maiki utaongea unavyotaka.
Asante.
Na tumeona jinsi ambavyo umeshiriki kwa namna moja au nyingine ili kuweza kumzika msanii mwenzako.
Akina mama tusikilizane, tukae kwa haraka haraka chini,
Labda neno lako ni lipi kwa msiba huu?
dua zianze, tumuombee mwenzetu
Nawapa pole
Simamia hapa.
aliyetangulia akhera Bihawa.
wafiwa wote, mama yake, mtoto wake na wasanii wote kwa ujumla.
Sasa hivi si mwenzetu tena, tunabakiwa na jina lake.
Na wakati umepata taarifa ya msiba wenyewe, labda taarifa ilikukutia ukiwa wapi na nini ulifanya, kwa sababu ni msanii mwenzio?
Kwa tukae kwa utulivu haraka haraka, hii movement haitakiwi. Lakini wakati huo huo tunakaa, kuna tangazo moja ambalo tunawafikishieni akina mama wote,
Nilikuwa nyumbani ndo nilipata taarifa. Yeah.
Turuke kidogo hivi.
Waislamu na msiokuwa Waislamu.
Na kipindi kirefu mwanadada huyu ameugua na watu wengi waliamini kwamba alivyokwenda India labda anaenda kuimarika na kurudi kwenye kazi zake.
Sisi ndugu zenu wa jumuiya Akhlaqul Islamia tupo hapa tokea jua limechomoza mpaka hivi sasa hatujaondoka, na tuna tangazo moja tunataka tuwafikishieni.
Labda kwa upande wako wewe unakumbuka ni kipindi gani ambacho kilikuumiza kama mwanadamu, kama msanii mwenzako akipitia kwenye hali ngumu kiasi hichi ambacho kimepelekea kifo chake?
Jumuiya hii ya Akhlaqul Islamia, kazi tunazozifanya mnazitambua, ni kutazama wagonjwa wasiokuwa na ndugu katika mahospitali yote yaliyokuwepo ndani ya Tanzania yetu.
Kiukweli watu wameumia wote yani, kwa sababu hamna mtu ambaye asiyejua alivyokuwa anaumwa.
Tuko Mwananyamala, tuko Muhimbili.
Na kiukweli watu walijitahidi, walipigana wanavyoweza, na mpaka alivyoenda India tuliamini atarudi akiwa, of course alikuwa mzima, na mpaka mara ya mwisho tunaona alikuwa shapona. Lakini sasa sisi ni binadamu tu, mwisho wa siku Mungu ndo anajua kila kitu.
Akina mama, hivi sasa tuna kadhia moja ambayo tunapambana nayo, Akhlaqul
Na safari yetu wote,
Ushawahi kupata nafasi labda ya kuzungumza naye kipindi chote ambacho alikuwa anaumwa?
Islamia, pale Mwananyamala kwa Kopa, katika kuwasitiri ndugu zetu waliotangulia pale, maudhi mengi, machafu mengi wanayofanyiwa pale, na hivi sasa tunapambana na ule ukuta kuhakikisha
yeah, nilizungumza naye mara nyingi tu, na kuna kipindi alikuwa anaumwa Mwanza nadhani. Nilienda nikamuona nikaongea naye. Yeah, tulikuwa tunaongea, tulikuwa tunafanya maombi. Yeah.
Na watu wengi wanasema pamoja na kuumwa kwake, lakini alikuwa ni mwanamke imara sana.
wenzetu waliolala pale wanapata stara iliyokuwa nzuri kama makaburi mengine.
Hata ukimwambia unaumwa anakuambia niko vizuri, yani ni mtu wa kujipa moyo.
Inshallah tunaombeni kwa msiba huu, kwa mkusanyiko huu, walau tupate mifuko ya simenti tumtolee dada yetu huyu, na amana nyingine iende pale Mwananyamala hospitali
Kwa jinsi wewe ulivyokuwa unamuona, ulikuwa unamuonaje? Lakini watu wakithamini kwamba ana maumivu makali ambayo anapitia.
Kiukweli alikuwa yani ni mwanamke shujaa sana.
kwenda kutazama wagonjwa namna gani ya kuweza kuwahudumia.
Yaani hata kama alikuwa na maumivu kiasi gani alikuwa anajikaza.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Anakuambia tu mimi niko sawa, na unamuona kabisa mtu hayuko sawa, lakini hapendi kufanya mtu mwingine ajisikie vibaya. Kwa hiyo alikuwa anajikaza mno, yani anajikaza mno mno.
Ni kitu gani ambacho anakuachia wewe kama ni sehemu ya alama ya kutokumsahau kwa sababu ya upendo wenu, urafiki wenu, ndugu wenu, muunganiko wenu katika swala zima la sanaa?
Wanawake tupite huku, nafasi zipo, tukae tuanze kisomo. Wahusika wa chai, wahusika wa chai, jeni wapo watoto chai mara moja, tuanze kisomo.
Kiukweli ni ule ujasiri aliokuwa nao, pamoja na kwamba alikuwa anaumwa sana, lakini alikuwa ni mtu ambaye hapendi watu wengine wajisikie vibaya kwa sababu ya ugonjwa wake.
Wahusika wa chai, watoto hapa hawakupewa chai, watoto hawakupewa chai, wahusika wa chai,
Na alikuwa hapendi watu wengine wajisikie vibaya kwa sababu ya ugonjwa wake. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye anapenda kujikaza sana, na alikuwa na imani kubwa sana kwa Mungu, pamoja na kuumwa sana, alikuwa anamwamini sana Mungu.
piteni huku tukae tuanze kisomo inshallah.
Hata mimi nilivyokuwa nikiongea naye mara nyingi kwamba tuombe, tuombe. Kwa hiyo yani kuna vingi sana vya kujifunza kwake.
Lakini cha ajabu kuliko vyote, yani pamoja na kuumwa na nini, alikuwa bado mzuri, yani she was so beautiful.
Naomba tuketi tuanze kisomo.
Yani sijui nisemeje, alikuwa na neema ya ajabu.
Oya, sore kidogo, tusogee nyuma kidogo tupate picha nzuri kabisa.
Na hapa kuna kama kijua
Yeah. Hebu tuambie ni kitu gani ambacho sasa unakikumbuka na sehemu gani ambayo unahisi hata wewe pamoja na kuumwa kwake yeye ilikuumiza wewe kama mwanadamu ukisikia mwenzako anaumwa?
Naomba utulivu watoto, naomba utulivu, nyamazeni. Tunasoma sasa Qur'an na visomo, naomba utulivu watoto.
Yeah, ndo nasema kuna kipindi nilienda kumuona kwa mara ya kwanza, ndo namuona hivi alivyokuwa anaumwa.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin.
Aisee, siwezi kuelezea kwa sababu yani nilikuwa namuona alivyo, yani nilikuwa nawaza yale maumivu ambayo alikuwa anayasikia, mimi siwezi kuelezea, lakini kwa kuangalia tu mimi nilikuwa naona alikuwa anaumwa sana, lakini mtu ambaye alikuwa anajikaza sana sana sana, yani hataki ujisikie vibaya. Kwa hiyo anakuambia tu mimi niko sawa, mimi niko sawa, lakini unamuona kabisa ni mtu ambaye alikuwa anaumwa sana na alikuwa anajikaza, yani kwa kweli ni mtu wa pekee sana sana.
Amin. Allah ya Allah ya Allah ya man talqasib ya khawtahu.
Neno lako kwa msiba huu mkubwa.
Nawapa pole watu wote na tujifunze kwamba hapa duniani tunapita, safari ni ya kwetu wote, mwenzetu ametangulia. Jamani nasema kila siku tuombe, tusali, hatujui siku wala saa. Na tuliona ameenda, amepona, tulikuwa tuna uhakika anarudi na wote tulikuwa tunajua hivyo. Lakini kazi ya Mungu. Kwa hiyo na sisi tuliobaki, hatujabaki tu kwa sababu kwamba sisi ni wema sana, tumebaki ni kwa neema tu. Kwa hiyo tutumie huu muda vizuri, tuombe, tusali, kwa sababu hatujui dakika zinazofuata itakuwaje. Kwa hiyo turudi kumtumikia Mungu, tufanye yale ambayo anampendeza Mungu, kwa sababu safari ndo kama hivyo. Kwa hiyo nawapa pole wafiwa, tuendelee kumwombea, na naamini kwa sababu alikuwa anasali sana na watu wengi tulikuwa tunamuombea, yuko mahali pema.
Sisi waandishi wa habari pamoja na wewe tutumie muda huu kutuongoza wewe, tumuombee japo kwa dakika moja tu kwa Mwenyezi Mungu kipindi hichi ambacho anakwenda kupumzishwa kwenye nyumba yake ya milele.
Allah ya Allah ya Allah ya man talqasib ya khawtahu.
Karibu.
Nachoweza kusema ni kwamba apumzike kwa amani. Na kama unavyosikia sasa hivi watu wanafanya maombi kwa ajili ya kumwombea, kwa hiyo ningependa na mimi niende pale nikashiriki.
Allah ya Allah ya Allah ya man talqasib ya khawtahu.
Yes.
Asante na pole kwa msiba.
Thank you.
Irene Uwoya, mmoja kati ya wasanii wakubwa sana kwenye taifa la Tanzania, amezungumza hapo.
Jamani, ili suala la chai linafanya hata taadhima ya dua bado.
Asante.